Katika tutorial nyingine amazing kabisa ya Photoshop, ambapo leo hii tutajifunza njia tano za kuondoa background. Njia tano za kuondoa background katika image yako, na ni njia ambazo zinaeleweka kabisa na hazina complication, na ukizitumia mara nyingi zinakupa majibu kama ulivyokuwa unayataka. Mimi ni Sekuwa Mwende, na kama bado huja subscribe, please subscribe my channel and turn on notification ili tuwe wa kwanza kupata tutorial hizi ambazo ni nzuri na zinaeleweka kabisa kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Labda tunaweza tukaanza kwa image yetu kama unavyoiona hapa. Ni picha nzuri kabisa ambayo of course inaonekana kama ilivyo hapo. Na image hii bwana, nitakachokifanya ni kuhakikisha of course itakuwa ina muonekano mzuri, na background yake kama unavyoiona imepigiwa kama tuko juu hivi, alafu nyuma yake background yake unaona kuna mawingu na kadhalika. Kwa kitu kama hicho unaweza kukibadilisha, lakini cha kwanza kabisa, njia ya kwanza ambayo na introduce kwako ni kutumia blend if. Kutumia blend if ni njia nyepesi na ni rahisi kabisa, inategemeana na image yako iko katika mode gani. Na ili kutambua image yako iko katika mode gani, njoo kwenye image, then baada ya hapo mode, utaangalia image yako iko katika mode gani. Na hiyo tiki maana yake inaonyesha image yako iko kwenye RGB color. Ya, iko kwenye RGB color, maana yake rangi zake za msingi ni red, green pamoja na blue, na pia ni 8 bits, ni 8 bits kama ilivyo hapo hivi. Kwa hiyo kwa mantiki hii, maana yake tukitumia blend if tunao uwezo wa kubadilisha rangi ambazo zimetajwa ambazo ni kuu RGB, red, blue pamoja na reds. Hizo ndo tunaweza tukazibadili. Lakini njia nyepesi naweza nika duplicate ili tu ni work under non-destructively. Let me duplicate the layer, then hide the first layer. Let me have layer 1 ambayo ni copy, na kisha una double click pembezoni, sio hapa, pembezoni mwa picha yako hiyo. So you double click aside of that image. Ukisha double click, blend if dialog box itafunguka kama hivi, na ikishafunguka tutatumia hii blend if tu, blending option, na hapo utaangalia kuna layer mbili, this layer na hii layer ya chini ambayo ni underlying layer. This layer ndo layer ambayo ina hiyo image yako, na layer ya chini ni layer ambayo of course ni layer ambayo iko chini ya hii layer ya hii image yako. Lakini kwa kuwa hapa hatuna layer, kwa mfano tungeionyesha hii ndio ingekuwa layer ya chini. Kwa hiyo twende kwa mfano vivid example kabisa, naweza nikapaste hapa embedded haraka haraka kutengeneza hiyo layer ya chini nikuonyesha, ambayo inaweza ikawa background kwa muda huo. Ya, labda layer yangu ni hii hapa. Let me do this too fast. Yeah, shift like this. Yes, naweza nikaweka layer yangu. Of course naweza ikawa hivi, layer yako inaweza ikawa hivyo vizuri kabisa. Na ukishamaliza unao uwezo baada ya hapo, njoo kwenye layer yako saa iweke iwe ya chini as a background layer. Njoo kwenye layer yako then double click nilivyokuambia pembezoni. Ukisha double click kuna blend if box hapa ambako inaonyesha rangi ambazo zimetengenezewa. Nimekuambia ina gray, red, green pamoja na blue. Kwa hiyo ukiangalia eneo lako limetawaliwa na rangi ya blue ambayo ndio rangi ya sky. Kwa hiyo change, weka blue, kisha itakuja hivyo. Na kama uta squeeze hivi, maana yake utaathiri layer ya hapo juu na wala hutaathiri layer ya chini. Kwa hiyo kadri utakavyoenda ndio area yako kubwa zaidi itaathirika kutokana na wewe utakavyo iprotect blue katika image yako. Kwa hiyo kumbuka, ni njia nyepesi sana ya kutoa blue, rangi yoyote ambayo iko kwenye mfumo wa rangi hizi ambazo ziko hapa, na inategemeana kama image yako iko katika modi nyingine, mfano CYMK, pia kuna rangi zake ambazo unaweza pia ukazibadili.
Kwa hiyo ni vema kabisa ukitaka kutoa background kutumia mfumo huu wa blend if, lazima uhakikishe kabisa image yako au background ya image yako kwanza kwa kiasi kikubwa iko sawa, na hata kama iko sawa, kwa mfano angalia ina rangi gani, na rangi hiyo je inaweza ikapatikana kwenye blend if kwa kutumia CYMK au RGB, unaweza ukatumia hivyo. Na uki hold alt kisha ukabonyeza kwenye hiki alt, hold alt then click, ukisha click inagawanyika sehemu mbili, na hii inatengeneza smooth transition kama ulivyoona image yangu iko hivi. Kwa nataka nitengeneze smooth transition kuondoa hizi sehemu zikionekana vizuri kabisa, huku kusiwe na athari nyingine yoyote, basi naweza nikafanya hivyo. Yeah, of course una hold hicho cha upande wa kushoto then ukaendelea na kuondoa taratibu kabisa. Unaona inabadilika taratibu, very smooth, very smooth. Kwa hiyo kadri utakavyofanya, maybe I need to be here, hapo ndo nataka mimi iwe mwisho wake, naweza kusema okay. Yeah, kwa hiyo image yangu itakuwa hivyo. Angalia, ilikuwa of course awali kabisa haikuwa hivyo, ilikuwa hivi, lakini sasa hivi iko hivi. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kabisa za kiimage na tayari nitakuwa nimeshaondoa background. Kwa unaweza kutumia njia hii, njia nyepesi kabisa ya kuondoa background na kufanya eneo ambalo unalitoa lionekane kuwa vizuri kabisa. Lakini kikubwa lazima ujue rangi ambayo unaitumia. Hiyo ilikuwa ni njia ya kwanza kwa kutumia blend if. Na njia ya pili tunaweza tukatoa, of course tunaweza tukatengeneza nani yetu kutumia channels. Na leo nitatumia image hii hapa. Kupitia channels tunaweza kuondoa background na kuweka background nyingine. Ya tunaweza kufanya hicho kitu. Na of course channels zinakuwa zinatuonyesha vitu vingi. Ukibonyeza channels kuna layer, alafu kuna channels hapa. Ukiangalia ziko nne. Kwa hiyo kuna RGB ambayo ndo kama inavyoonekana. Kama ukihide hii mfano una uwezo wa kuhide moja kati ya hizi kama unavyoona, nikihide, nikiacha hiyo itaonekana. Nikihide, let me hide this, let me hide this, let me hide this. Unaona rangi inabadilika badilika, iliacha nini blue. Kwa kama nitaonyesha hii itakuwa hii, kama ni red itakuwa hivyo, kama ni nini, hizi ni channels. Lakini mwisho wa siku ukija kwenye layers hapa unaona layer yako kama ilivyo hapo, na let me duplicate it so as to work non-destructively. Ya, na mimi nitafanyia kazi copy. Baada ya hapo apply new layer, njoo chini kwenye icon yako hapa. Ukisha apply new layer, njoo kwenye channel zako, kisha angalia layer ambayo ina utofauti mkubwa na background. Kumbuka background ni nyeupe na mtu wetu natakiwa tuchukue rangi ambayo iko tofauti na background. Kwa hiyo ukiangalia of course green, ukiangalia blue, blue ndo kidogo inaonekana iko tofauti hata green, lakini blue kidogo ina weusi, inaonekana kuna weusi huku nyeupe nyeupe. Kwa hiyo tunaweza tukaitumia. Iduplicate hiyo, unaweza uka control J au ukaishusha mpaka hapa chini ikawa hivyo. Ukishaishusha hapa chini control L, control L, hapo ndo inakuletea hiyo levels box. Na lengo la hapa tunachobadilisha ni tunabadilisha mwanga ili kuleta ule utofauti mkubwa kati ya background na image yetu. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kubadilisha huku, of course ukiadd una add light, ukipunguza unapunguza light, unaleta giza. Kwa hiyo cha katikati kama utakipunguza uendelee kukishusha, ya inakuwa hivi image yetu. Kwa hiyo image yetu inaweza ikawa hivi. Kumbuka ikiwa nyeusi ndio itakayoonekana na nyeupe ndio haitaonekana. Kwa hiyo ukizidisha weusi maana yake ndio itakayoonekana zaidi. Yeah, baada ya hapo sema okay. Baada ya hapo hold control, alafu kisha click kwenye image yako. Hapo unafanya selection kama tulivyofanya hapa sisi. Au ukija kwenye layer yako ya selection utakuja kuiona hivyo imeshafanywa hivyo. Yeah, kwa hiyo baada ya hapo apply layer mask. Ukisha apply layer mask image yako itakuwa inaonekana hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye image kama kawaida, image adjustment, invert au control I ndo kifupi chake.
Kisha ikawa hivyo, image yetu ikawa hivyo. Ukiangalia ni kama tayari tumeshaondoa background. Kwa hiyo tunaweza kuweka background yote ambayo tunayoitaka.